Zao. Ndio maana tumekuja kuwakilisha kutokana na nini tulioivaa, vazi lao tuliolivaa.
Kwenu nyewe ina maana gani ya kuvaa mavazi ya Scotland?
Yaani ukivaa hivi unamaanisha ni mwanajeshi wa Scotland, kwa sababu ukiangalia kuna kiatu, umevaa hii sketi, watu kwa Tanzania tunaita sketi, lakini hii sio sketi. Hili ni vazi kama vazi lingine.
Linaitwaje?
Scotland. Ni Scotland, ni mavazi ya wanajeshi wa Scotland.
Nani ambaye amewashauri kuvaa hivi?
Nani ametushauri
Kuvaa hivi?
Ni sisi, management yetu ndio imetushauri.
Nyinyi wakina nani, labda mnashughulika na nini? Kwa sababu tunaona mko wengi.
Sisi ni mabouncer, tunashughulikia na mambo ya matangazo.
Watu wanaweza kuwa na mtazamo tofauti kwa sana
Unauliza maswali kwenye mic.
Okay, labda wananchi wanaweza kuwa na mtazamo tofauti kwa sana hichi kivazi. Wakasema labda ni kivazi fulani cha kike, kwa nini nanyi mnaiga hivyo? Kwa nini msitafute aina nyingine ya kuonyesha utamaduni labda mwingine tofauti na kivazi cha kike?
Kutokana na tamaduni na makubaliano ya management ilivyokaa, wameona ni vazi zuri kuvaa sisi kuwakilisha kinywaji chao kama tangazo, ndio maana tumevaa. Yeah.
Marafiki wakiwaona watawachukuliaje? Ndugu wa chumba zenu?
Kwa mtazamo wa rafiki, yeye ataona kama ni vazi la kike, lakini ni vazi kama vazi lingine. Yeah.
Chumba yako sasa akiona hii?
Mchumba wangu hawezi kujaji kwa sababu anajua mimi ni mwanaume rijali.
So baada ya kulitumia hivi, utaendelea kulivaa ama utaenda kumpa mtu mwingine au ndio itakuwa nguo yako labda ya mara kwa mara?
Inategemeana sasa. Inategemeana. Hili limevaa kwa ajili ya tangazo la mbio za marathon, basi ndo hivyo imetokea, ndo maana imekuwa hivyo.
Lakini kivazi fulani ambacho unaweza kuwa unakitumia mara moja moja hivi ukiamua siku yake na mtoko wako.
Sasa hiyo inategemeana na mimi mwenyewe kama mapendekezo yangu. Hata nikitaka kuvaa kesho naweza kuvaa.
Lakini unajisikiaje ukiwa umevaa hivyo? Yaani ule unajua
Niko poa, niko poa kabisa. Niko poa. Yaani niko poa kama ulivyo wewe. Yeah.
Na umekimbia hivi Akijapeperuka juu.
kabisa kabisa. Sasa kwa nini sikimbie? Si umeona hii hapa? Kama kawaida. Medali kama hizi. Yeah.
Ruka ruka juu. Haikiwezi.
Kama kawaida, hata kama ungerusha huwezi kurusha. Hii ni vazi kama vazi lingine, si umeona? Ndani kuna mapenzi kama hivyo yani. Umeelewa? Usije ukajua ile mambo namna gani. Umeelewa mzee? Ndani kuna mapenzi kama hivyo. Umeelewa? Yeah. Show brother. Hata wewe unaweza ukapiga. Unaona kama wale mavazi waliovaa kina Saida Karoli. Kama kawaida, kama kawaida. Show.